Tumerudi eti wenye ligi tumerudi.
Ligi na watu wengi, timu 16.
Nani? Unajua timu zinakuwaga 16 lakini mwisho wa siku wanakwenda kunyanyua ile ndoo moja tu. Timu zinakuwa nyingi zipo hivi. Mpaka zingine tunaziona zinaporomoka daraja, zingine zimedondokea huko, zingine zinaenda kucheza sijui PF, zingine sijui zinaenda kulima sijui nini, zingine zile. Yaani ubingwa huu tulishawaambia mpaka Mama Samia atoke madarakani ndo tunauachia ubingwa huu. Na ubingwa huu siwezi kumwachia mtu bora nimgee hata Singida akiswa watoto wa Mudi wa Simbilisi hao. Kwa sababu ili uweze kuchukua ubingwa lazima uwe na uongozi bora, wachezaji bora, hata mashabiki bora. Sasa nikiangalia Simbilisi, uongozi ana, wachezaji ana, wachezaji wa kuokota, anachukuaje ubingwa kwa mfano? Ndio maana nimekwambia furaha wana Simbilisi kuona Yanga acheze, furaha timu zingine kuona Yanga icheze, furaha timu zingine kuona Yanga labda yupo nyumbani anacheza mechi za kimataifa kwenye ligi acheze. Lakini wakiona kama siku ya leo tarehe 29 Yanga yupo dimbani kakamata gozi la ng'ombe, bwana, watoto wote wanalia ndani huko. Na ndio maana siku ya leo tumekuja kwa kazi maalum ya kuja kuwashusha wale wote waliokuwepo wa juu. Na uweze amini, niko nafasi ya 5 mpaka sasa hivi, lakini uweze amini ikifika saa 3 wale wote na kanyaga kanyaga tu chini huko ndo nafasi yao kwenda kukalia vipi bwana, sofa lina hadhi yake bwana.
Lakini hiyo inategemea na idadi ya mabao ambayo mtafunga leo.
Sasa mimi mechi, sasa ndugu yangu, mechi moja nimemgonga mtu chuma 5 na leo tena chuma 5 10.
Kwenda
Sasa nikimwangalia Simbilisi ana goli 6, ukitoa mbili anabaki na ngapi? Anabaki na 4. Huyu muuza malamba yake mfunga madishi ana goli zake ngapi? Ana goli 7, ukitoa moja anabaki na ngapi? Anabaki na 6. Sasa mimi mechi moja nimepiga goli 5. Je, nikipiga leo 5 tena ngapi?
Mzee wa Utopolo wanasema siku njema huanza asubuhi. Siku ilianzia Tanga, kwenu kaanza vibaya. Wewe unapata wapi ujasiri wa kumdogodeza huyu ambaye alikufyatua kule Tanga?
Kwanza kombe gani ambao unalizungumzia kwamba nilifanyaje Tanga, nilitolewa au
Wewe unajijua wewe mwenyewe. Kwani hujui Tanga ulifanywaje?
Kwani ngoja
Haya sasa tuambie Tanga ulifanywaje?
Tanga kwanza nilifungwa mechi gani kwanza? Mechi ya kwanza ya nusu fainali Yanga dhidi ya mfunga madishi Azamu, nikamgonga viwili pale. Tukaja kukutana na watoto wa Simbilisi, nikamgonga chuma 2 na zikakataliwa. Marefari wale walikuwa mchongo. Hebu angalia chuma cha kwanza huko kikakataliwa. Chuma cha pili kikakataliwa. Na ndio maana ukiangalia hata watoto wa Mudi. Bwana Yanga mnaiona, nakwambia Yanga ile ni hatari. Ile kombe ilitakiwa achukue Yanga, bali sisi tulibebwa. Nimekwambia marefari wale waliocheza mchezo wa fainali pale Mkwakwani Tanga dhidi ya wananchi, dhidi ya wale watoto wa Mudi, nimekwambia yule siku akiaga dunia hii anapokelewa na malaika mbinguni. Makofi atakayochezea katikati ya mbingu hapo, kwa sababu mpira aliochezea siku ile sio wa haki kabisa. Na ndio maana nilishasema kwamba marefari kama wana mapenzi na hivi vilabu waache mambo ya urefa, waenda kashangilia vilabu. Nimekwambia Simbilisi mechi ya Tanga, muulize Simbilisi yoyote, tulimpelekea pira Gamondi, pira Argentina, pira Arsene Wenger. Simbilisi wenyewe anakubali Yanga ni hatari.
Vipi sasa leo JKT Tanzania wanasema wamekuja kubadilisha shughuli ambayo mlifanya juzi mbele ya KMC.
Anakufa goli 7.
Uzuri kwamba mpaka jana juzi nimeangalia Masau Bwire mzee wa lopolopo, sijamsikia kibwabwaja sana. Maana sio waga tunamgonga mtu kulingana na maneno anayotamka. Si unamuona KMC, kwani KMC tutaka tumpige ngapi? 2. Lakini kutokana na maneno ya msemaji wao yule alikuwa na mdomo kama chuchumbi, ndio tukampelekea pira kifurufumbi akala 5 hapa. Kwa hiyo hata huyu Masau Bwire na yeye nimemsikiliza jana juzi, amekuwa mpole, anasema lisije domo likaniponza mimi. Kwa hiyo sasa huyu JKT kazi ya leo nikimkosa kosa huyu G7 kabisa, tunataka tukapumzike na kitu cha 7 bwana. Nikijumlisha na zile 5 kule 12, mechi 2 chuma 12. Hebu na tutakuwepo saa 3 kule. Ni jinsi gani tutakavyotoka wananchi kwa tukiwa tumembatua JKT. Nimekwambia JKT tunamrudisha kwenye kazi aliyoizoea huku kwenye mpira, mwachie Yanga.
Lakini afisa habari wa JKT amezungumza jana, tayari ameloweka bakora, ziko vizuri, anakuja kuwarambisha leo hapa.
Mlimhoji muda gani kwanza? Maana unajua Tanzania hii bwana ina raha yake bwana. Ukimhoji mtu asubuhi anakuwa kashakunywa chai kashashiba. Ukimhoji mchana anakuwa kashakula ugali kashashiba. Kama mlimhoji jioni, unaweza ukakuta kashapiga vyake, kashakunywa mkangafu wa nzuki, kashalewa huko. Kwa hiyo nikwambie yale maneno aliyotamka, naweza nikasema domo la mpoza kichwa. Bwana, alafu sisi tunapendaga watu wanaoongea ongea bwana. Angalia leo unavyokwenda kumpelekea pila pala katakatumba ndani huko. Je, huyu ametoka kuporomoka daraja amepanda juzi tu. Sasa mwambieni.
Kampa Namungo 3 ugenini.
Na kampa?
Kachukua pointi 3 Namungo amempa goli 1.
Sasa hapo unajua amekutana nani na nani? Kati ya fundi ujenzi na mlima korosho. Sasa hapo wote wamekutana wote watu wa kijiji.
Jijini. Sasa anakwenda kukutana baina ya wananchi waliojua mpira na hawa wajezi matofali. Kwani JKT kirefu chake ni nini? Si jeshi la kujenga tofali. Wao nafikiri walivyopotea kwenye msimu walikuwa wapi? Sio walikuwa wanajenga majumba mtaani. JKT kazi yake ni kujenga tofali. Kwa hiyo leo nakuja kumrudisha kwenye kazi yake aliyoizoea. Kila mmoja atakwenda sehemu alipozoea. Alozoea mpira atabaki kwenye mpira, alozoea ujezi atabaki kwenye ujezi, alozoea kufunga madishi atabaki kufunga madishi, alozoea kuuza Mo Energy ataendelea kuuza Mo Energy. Kila mmoja na fani yake. Vilabu vyote tunavyoviona, kila mtu yupo kwenye fani yake. Huko kwenye mipira wanapalamia palamia tu. JKT nitishe mimi? Yaani JKT alotoka kushuka daraja amepanda juzi juzi aje nitishe mimi? Nakuja kumgonga, nakuja kumwamba yule, nakwambia.
Mzee wa Utopolo, Masau Bwire huyo hapa.
Anasemaje?
Tayarisha bakola za kuja kumchapa huyu ambaye ameshindikana. Tumeziloweka, zimenyooka na sasa ziko tayari imara kabisa kwa ajili ya kumchapa huyu mwananchi.
Kana siko tayari kwa ajili ya kumchapa huyu mwananchi.
Sasa huyu, sasa sikilizeni. Mnaiona hii? Mnaiona hii? Sasa mwambiani baada ya mpira dakika 90, mwambiani naomba siondoke, maana achelewagi kuita MP kule.
Nimeiona.
Kule taifa lizungumzaga siku moja, anakuambia anakuja baada ya kumgonga nakwambia tukaenda kumsearch mpaka kwenye nyayo. Mwisho siku kaenda kutuitia MP akatutisha tisha na bunduki, na mimi mwenyewe na silaha leo. Sasa mwambiani baada ya dakika 90 sasa akasema Yanga hii ya kiangazi, Yanga hii inawaka, Yanga hii inagonga, Yanga ina dufu, Yanga hii ni hatari, Yanga ya Gamondi, Yanga ya Argentina. Hebu ni Masau Bwire kwanza namuonea huruma yule, MP akae chondo chonjo chonjo kule.
Mzee wa Utopolo.
Mampia tutaki, lakini uwanjani. Huu ni mpira, mempia tutaki. Tunaomba mpira dakika 90 ukiisha aitwe kwenye media ujiwe tena. Hizo bakora unazozizungumzia, naweza nikasema hicho ni kinyume alichojisemea Makonde na Ngwida ni kunyole. Huyu tunakwenda kumfinya leo huyu. Masau Bwire atatueleza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote.
Sasa mzee wa Utopolo, kuna story siku hizi na trendi. Watu wanazungumza hivi kumuona Pacome na Chama. Vipi hapo? Upi ni mziki mkali?
Kwanza ulivyotamka neno la kwanza la Pacome nikasikia mtima wangu unamwagilia moyo. Lakini ulivyokuja kuchanganya nani, ulivyokuja kuchanganya Chama naziona kande kabisa. Hebu tuombeni lazi kwanza na nyinyi bwana. Yaani umfananishe Pacome na nani? Mpaka jana nani yule? Nani? Ronaldo kamposti Pacome anakuambia huyu mwamba msimu ujao na mimi nataka nikacheze Yanga ili nigusane gusane na Pacome. Yaani unakuja kumlinganisha Pacome. Hebu angalie zile chenga alizokuwa anampiga yule nani yule nani yule na wanamuita nani yule? DJ Buti yule. Chenga zile alikuwa anapigwa beki golikipa mpaka golikipa anasema ubwabwa, yani anashindwa na kutamka ubwabwa, anasema ubwabwa. Unaona bana? Hebu tuacheni kutulinganisha na watu ambao wapanda vimbinyiko bwana. Pacome mpaka anakuja hapa amepanda ndege 6 mpaka kufika Tanzania hii.
Ndege.
Huyo Chama kapanda treni moja tu kutoka Zambia kwa watoto wa Modi. Sasa unakuja kunilinganisha mimi Makande na ubwabwa? Hebu tuombeni lazi kwanza jamani. Timu ambayo ipo bora barani Afrika na bara la Ulaya ni Yanga. Watoto wa Mudi wanajulikana na nani jamani, ndugu zanguni? Jana wametoka kumtimua mchezaji na sio wamemtimuliwa. Anasema siwezi kukaa kwenye timu ya kuuza juisi. Yaani timu ya wauza juisi ile. Na ndio maana sio watoto wa Mudi, kwani wanauza?
Nani hiyo sasa?
Hebu angalie kwanza hata vijola vyao, mara matangazo spana wameweka sijui juisi vikopo sijui Mo Energy. Sasa unakuja kunilinganisha na mabingwa wa nchi, mabingwa waliobeba medali za kafu, uje unilinganishe na mimi wale wauza juisi? Hebu tuombeni lazi kwanza.
Vipi sasa leo JKT anakula ngapi? Yaani amejipapatua papatua, yani katokea kwenye mlango yani.
Unajua mimi nilikuwa nimemuonea huruma, nitaka nimpige kitu cha 4. Sasa kwa sababu huyu anasema kwamba si bakola, sasa hizi bakola zinakwenda kwenda kumrudia. Huyu leo nikimkosa kosa, huyu sasa domo la ponza kichwa. Huyu G7 inamuhusu, wazungu wanaita G7, yani kwa Kiswahili 7. Yani tunataka twende kwenye msimamo wa ligi tukiwa na goli kama 15 14 hivi. Nimekwambia tunamgonga leo huyu JKT aka mjenga matofali. Baada hapo tunajiwinda kwenda Rwanda sisi, twende tukamgaragaze, tukuje kumaliza shughuli hapa. Tayari matiketi yashaandaliwa na kina Leonard Luzia, kina Leonard Likadi, wanasema twende Rwanda, twende Rwanda kwenye mechi za kimataifa. Simbilisi hana furaha mpaka sasa hivi kuona Yanga anakuja kucheza siku ya leo. Furaha ya wana Simbilisi pamoja na Azamu kuona Yanga achezi. Azamu jana kajiunga na kifurushi cha saa 24, tunakuja kukigudulia mbali. Simbilisi ana furaha kuona Yanga ichezi. Sasa leo tunakuja kumrudisha kila mmoja kwenye kipimbiga chake alichokizoea. I'm coming JKT.
Kituo chake.
Lakini msije mkabana kwenye mlango leo.
Hakuna chochote.
Eh bwana, JKT akipata hata goli la offside nite bu, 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 nimekaa pale na mkoa yani mbaya hata goli Masau Bwire.
Nasubiri.
Mwambieni JKT wachezaji wake wakipata hata goli la offside siku ya leo, naomba Masau Bwire
Ajiandae. Saidi.
Tanga ulinitoroka lakini Tanga ulinitoroka.
ndai 100,000. Nimekwambia hivi, Kilichonifanya mpaka niondoke mkoa ule nikawa nawaza hivi hawa marefari hawa ndio wanategemea waitwe na chama cha kafu wakachezeshe mpira nje kweli? Kwa mpira huo Rose Muhando, mpira maokoto, mpira sijui jamani, hebu jamani, mmeona kabisa ni bebe ni bebe ya sema kombe lile mimi aliniumi. Kombe lenyewe kwanza ukilibeba lipo kama mbio za mwenge huko hapa hapa tu. Sasa hebu niambie, ukibeba ngao ile unaenda wapi?
Lakini mlikuwa mnashangilia misimu miwili ya nyuma.
Iko wapi? Tulikuwa tunashangilia kama ufunguo. Unajua ukiwa na ufunguo na unaenda kufungua mlango unasema yes, naingia ndani kwa sababu ule ni ufunguo. Ngao ya jamii ukibeba upo kama mbio za mwenge. Kombe la klabu bingwa ili hapa, kombe la Azam Federation shirikisho linalotaka kuja, ngao ya jamii kama mbio za mwenge tu. Si ituumi, kilichotuuma ni kubebwa. Ndio maana nimekwambia marefari wakichezesha haki kama sheria inavyosema ya mpira, Simbilisi abebi mpira kombe miaka 800 ana mpira gani kubeba kombe?